Naam, ni wasaa sasa wa kuangazia matukio mbalimbali kwenye viwanja ambapo Eliud Magut na Cynthia Limo ndio washindi wa makala ya tatu ya mbio za marathoni za Nairobi. Wakati huo huo, Robert Kiprop, Marion Kibor walishinda mbio za nusu marathoni za wanaume na wanawake mtawalia.
Magut alichukua muda wa saa 2 dakika 9 na sekunde 47 na kuibuka mshindi, huku Josephat Bett na Emmanuel Sikuku wakiridhika nafasi za pili na tatu mtawalia.
Haijakuwa rahisi vile, hakuna mahali imekuwa rahisi, lakini ni ile bidii na kuvumilia na mazoezi yenyewe ndio imeifanya nikawa wa kwanza kwa siku ya leo.
Katika kitengo cha wanawake, Cynthia Limo alifika utepeni kwa muda wa saa 2 dakika 28 na sekunde 2 mbele ya Lilian Chebii na Peris Jerono waliokamilisha nafasi za pili na tatu mtawalia.
Hakuna jambo ilinisumbua, yani tumekuwa tuna strong team pamoja, but venye nilifungua cup nikaona naweza enda mbele na nikawa na matumaini kwamba nitakimbia vizuri, na ndio nikafungua na nikaenda.
Magut na Limo walizawadiwa shilingi milioni 3.5 baada ya kunyakua ushindi huo. Wakati huo huo, Robert Kiprop alishinda mbio za nusu marathoni za wanaume baada ya kuwapiku Wilson To na Timothy Kibet walioridhika nafasi za pili na tatu mtawalia.
Part of our manufacturers also do sports equipment. Yes. So it's also in our key, I'd say, database to be able to partner with sports activities. Yes. Even as much as it's part of our CSR, it's also part of what we do in business.
Aidha, Marion Kibor alishinda mbio za nusu marathoni za wanawake mbele ya Gladys Chepkirui na Sharon Kaptugen waliokamilisha nafasi za kwanza tatu. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.